Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, inna Allaha astafaka, Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe, waja'alaka minal muslimin, na akakufanya wewe ni miongoni mwa Waislamu. Fahadha a'zamu fadlin, hii ni fadhila kubwa, tafadhala bihi alaik, Allah ameiweka juu yako we mwanadamu. Fahmadillaha alayhi, rudisha shukurani juu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia neema hiyo. Hata yazidaka minhu, mpaka akuzidishie Allah kwenye neema uliyokuwa nayo. Wa hata yuthabbitaka ala alislami, na mpaka Allah akupe msimamo na umadhubuti juu ya Uislamu uliokuwa nao. Hata talqa wajhahu, mpaka ukutane na Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa hali ya kuwa ni Muislamu. Fa inna an-nasa yadhillun, hakika ya watu wanapotea ndugu zangu katika imani. Kad yadhillu almar'u fi siyaqi almauti, hakika wakati mwingine mtu anapotea, anakuwa kafiri, anakuwa ni asi, mwisho karibia anataka kufa. Fakad thabata fil hadith, namaliza hadithi yangu ya mwisho hii. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, fa inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu nyinyi wanadamu, hakika ya mmoja wenu nyinyi Waislamu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, hakika atakwenda kuyafanya matendo ya watu wa peponi. Atakuwa anasali, anafanya kheri mbalimbali, anafanya ibada ya kila aina, mambo ambayo yatampeleka kwenye pepo ya Allah jalla fi ula. Hata la yakunu bainaha wa bainahu illa dhiraa, mpaka itakuwa baina yake yeye na pepo hakuna umbali wake isipokuwa ni dhiraa moja tu ya kuingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayasbiqu alayhi alkitab, kitamtangulia baada ya hapo kitabu. Kila mmoja anapokuwa yuko ndani ya tumbo la mama yake, kuna mambo manne huwa anaandikiwa na Allah jalla fi ula. Huwa anatumwa Jibrilu alayhi salam au anatumwa malak, anakwenda kwa mama yule kumwandikia mtoto yule ambaye yuko ndani ya tumbo la mama yake mambo manne. Awalan ajaluhu, kwanza siku yake ya kufa. Pili, ataandikiwa rizquhu, ataandikiwa riziki yake mwanadamu yule. Tatu, shaqiyun. Nne, saidun, ataandikiwa huyu mtu ima ni mwema hapa duniani au atakuwa ni muovu. Haya mambo manne mimi na wewe tuliandikiwa tukiwa ndani ya matumbo ya mama zetu. Allah ndio mwenye kujua siku gani utakufa. Allah ndio mwenye kujua kiwango cha riziki alichokuwekea. Hata ukahangaika, ukaiba, ukaua, ukanyang'anya, Allah ndo anajua riziki yako aliyoiweka. Lakini pia Allah ashakuandikia wewe utakuwa ni muovu ama utakuwa mwema kwenye hii dunia. Sasa leo mtu ameyafanya matendo ya peponi mpaka yeye na pepo ni dhiraa moja tu kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kinamtangulia kitabu. Kama aliandikiwa ni mtu muovu katika tumbo la mama yake, tayari kitabu kinamtangulia, anaanza kuwa muovu mtu kama yule. Fayamalu biamali ahli an-nar, ataanza kuyafanya matendo ya watu wa motoni. Fayadkhulu an-nara, na ataingia motoni mtu huyo. Allah atuepushe na masala haya. Ndiyo maana hapa mwanadamu unatakiwa urudishe shukurani kwa Allah juu ya neema ya Uislamu. Hebu angalia ndugu yangu katika imani, miaka yote wamfanyia ibada Allah jalla fi'ula, mpaka imefika labda bado mwaka mmoja kuondoka duniani, mwezi mmoja, wiki moja, unakwenda kuyafanya mambo ya kumuudhi Allah jalla fi'ula. Pengine unakwenda kufanya shirki ambayo yukhrijuka anil islam, inakutoa ndani ya Uislam, fatakunu kafira, unakuwa ni kafiri. Wallahi unakufa hali ya kuwa unakwenda ndani ya moto milele. Wapenzi katika imani, hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 7454, Muslim kaipokea kwa nambari 2643. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu Na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, maisha yote kwa ujumla tunayoishi ndani ya dunia ya Allah yanatakiwa yawe ni ibada. Kwa sababu gani? Hii pumzi mimi na wewe ambayo twapumulia, wallahi Allah atakwenda kutuuliza, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha mtakwenda kuulizwa siku hiyo ya Kiyama kutokamana na neema hii ya pumzi. Allah atakwenda kutuuliza. Leo nakupa mfano mmoja. Angalia yule mtu ambaye hali yake iko mbaya, amepelekwa akalazwa ICU. Mtu kama yule, kila siku ya Mungu kuna kiasi cha pesa kunahesabiwa. Hata akiwa ni mwezi mmoja, waweza kushangaa mamilioni ya pesa anakwenda kuyatoa baada ya kupona, kwa sababu alikuwa anapumulia pumzi ya wenyewe. Leo mimi na wewe tushajiuliza, hii pumzi ambayo mimi napumua, alafu naenda kumuasi Allah jalla fi'ula, nazini mimi, nala riba, nanywa pombe, nafanya kila aina ya machafu, hali ya kuwa napumulia pumzi za Allah. Hal saalta nafsak, ushaiuliza nafsi yako hata siku moja kwamba Allah hatakwenda kukuuliza juu ya pumzi hiyo?